Habari za wakati, mtazamaji wa Asili TV Online. Mimi ni Steven Jesalu, kwa mara nyingine tena tumekutana hapa katika Dumila Trending. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nilianza safari yangu moja kwa moja kuelekea chimboni ndani sana kumsaka mtumishi wa Mungu, mwinjilisti ambaye anasambaza injili kwa njia ya uimbaji. Ni nani huyo? Nilikufunga, sasa ni wakati wa kwenda kumtambua na kumsikiliza, lakini kubwa zaidi ni kujifunza mengi sana kutoka kwake. Karibu sana, ungana pamoja nami. Nyuma ya kamera ni Mr. Hassan Ndunda ambaye ndiye mpiga picha na mchanganyaji picha wa kipindi hiki. Twende pamoja. Kaka, habari yako?
Nzuri kabisa. Habari za mlikotoka?
Sisi njema sana, Mungu anabariki. Hongera na wewe pia.
Nashukuru sana, Mungu ametutetea kabisa.
Unajua, bila kupoteza wakati, kwanza najua watu wanakufahamu sawa, lakini labda ungewathibitishia majina yako kupitia Asili TV Online.
Mimi naitwa Yona Chilolo, mwimbaji, mwinjilisti, mhubiri Yona Chilolo.
Mwimbaji, mwinjilisti Yona Chilolo. Hebu niweke sawa kwanza hapa, ile neno waga linanichanganya kidogo. Ni Yona Yohana?
Yona, Yona, Yona.
Yona Chilolo.
Yes.
Yona Chilolo, umekuwa ni msanii mkubwa sana kwa hapa kwetu Tanzania, lakini kulingana na aina ambayo mziki wa sasa unavyotangazwa au unavyosambazwa, naweza nikasema ni hata nje ya hapa nyumbani kwetu umekuwa ni mwimbaji mkubwa sana. Hili nafikiri hata wewe unaliona, si ndio?
Kwa sehemu.
Kwa sehemu.
Yeah, kwa sehemu.
Safari yako ya mziki ikoje?
Safari sio ngumu lakini sio nyepesi.
Yeah.
Ni kupambana, kujikana, kujituma, kujitahidi, kuomba Mungu.
Ni kweli kwamba ulikuwa mwimbaji tangu utotoni?
Nilikuwa mwimbaji tangu utotoni lakini nilikuwa siimbi utotoni.
Aha.
Yeah.
Kwa maana ya Roho Mtakatifu alikuwa ndani yako tangu enzi.
Biblia inasema tangu hujazaliwa nilikuwa nakujua na nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Amina. Sio maneno yangu hayo. Nataka utusaidie jambo. Unajua kwa sasa tumekuwa tukikutana na vijana wengi sana ambao wana ndoto za kufika mbali katika aina ya sanaa tofauti tofauti.
Yeah.
Lakini tuzungumzie kwanza sanaa ya uimbaji, kwa sababu kwenye makanisa kuna vijana wengi sana ambao ni waimbaji binafsi na wanatamani kupiga hatua kubwa kama wewe. Labda siri ya mafanikio ni nini katika utumishi huu na aina hii ya sanaa?
Uimbaji ni huduma. Uimbaji ni huduma ambayo ndani yake ina vipawa, ina tasnia. Ndio maana kila mwimbaji pia ana namna yake. Lakini pia kinachoweza kufanya mwimbaji akafika sio juhudi zake sana. Kumtanguliza Mungu ni jambo la kwanza. Lakini pia kuwa na juhudi ni jambo la pili.
Sawa sawa.
Jambo la tatu, kuongeza maarifa. Tuko kwenye ulimwengu ambao bila maarifa utabaki tu jinsi ulivyo. Kwa maana hiyo tuna sisi watumishi wa Mungu kuna kitu hatukipendi. Hata mimi nilikuwa sikipendi. Kitu ambacho nilikuwa sikipendi, nilikuwa nachukia mimi kuitwa msanii, kwa sababu hilo neno lilikuwa limeshatengenezewa mazingira mabaya. Tukaamini usanii ni wizi, usanii ni uongo, usanii ni utapeli. Lakini nikaja nikagundua kumbe usanii ni namna ya kuongeza maarifa kwa kitu Mungu alichokujalia.
Sawa sawa.
Yaani kile unachokiongeza kama maarifa ndiyo sanaa ile ambayo Mungu amekupatia pale.
Samahani kidogo mtazamaji, Yona Chilolo anasema kwamba sanaa sio uhuni, ila sanaa ni kitendo cha kuongeza maarifa katika kile kipawa au kipaji ambacho Mungu amekupatia. Na hapo awali pia ametuambia dunia hii ya sasa bila maarifa ni sawa na bure.
Yes, kabisa kabisa. Dunia ya sasa bila maarifa ni sawa na bure.
Sawa sawa.
So, tumelelewa kwenye misingi hiyo. Tusiitwe wasanii kwa sababu wasanii wanaonekana wana namna fulani. Lakini ukweli ukitaka kumove kwenda mbele zaidi lazima uchukue sanaa uiweke kwenye neno.
Sawa sawa.
Kwa sababu Biblia ni moja, haina mitaala.
Sawa sawa.
Hatuna Biblia ya muhula wa kwanza, hatuna Biblia ya muhula wa pili. Biblia yetu ni hiyo, neno ni hilo.
Moja.
Ukisikia hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, usifikiri kuna Biblia itatoka itasema hapo mwanzo Mungu alianza kutengeneza matofali.
Itaanzia hapo hapo.
Itaanzia hapo hapo. So watu wanataka nini utakitoa katika lile neno la mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Sawa sawa.
Kitu kinachotoka kwenye akili na ufahamu kulingana na maarifa Mungu anayokupa, kile ndio kinakufanya watu wakutafute na watafute kilicho ndani yako zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Natamani kujua Safari yako ya wimbo wa kwanza kuingia studio kurekodi.
Safari yangu ya wimbo wa kwanza kuingia studio kurekodi, nimerekodi mwaka 2009. 2009 nilirekodi wimbo ambao hata sasa sina.
Kwa nini?
Ulikuwa hata mimi mwenyewe nikiusikiliza unanikwaza.
Aina ya maandishi, aina ya muziki.
Unapoanza kitu ukiwa bado uko chini, unafanya kwa kujaribu. Haufanyi kwa assurance. So nikawa najaribu wimbo wangu wa kwanza kabisa. Nakumbuka niliurekodi Morogoro. Maeneo ya Area 5.
Sawa sawa, sawa sawa.
Kuna ka studio fulani kule, mtu mmoja alinipa ofa, "Bwana Chilolo, na ka studio kangu, hebu njoo urekodi." Mimi nikapanda pikipiki nikaenda nikakuta kweli jamaa ana kaji studio pale, nikamwambia nipigie biti.
Aha.
Nilikuwa na wimbo wangu fulani nikauimba pale. Basi lakini ilikuwa nimeanzia pale, kikubwa tu sikukata tamaa hata kama ule wimbo haukuwa unanibariki, lakini nilikuwa natafuta namna ya kuongeza juhudi.
Kuimba nyimbo za injili ni sawa na kutangaza injili, kutangaza neno la Mungu, si ndivyo?
Yes.
Lakini wewe ni msanii binafsi, sawa? Unatumia gharama zako mwenyewe kuweza kutengeneza hizi nyimbo audio pamoja na video.
Yeah.
Faida zake zikoje na kwa nini unafikia hatua ya kuamua kujitoa? Yaani ile kwa mara ya kwanza unajitoa, wacha ni rekodi, unakuwa umetarget nini baadaye?
Wito unasukuma, kipawa kinauma.
Sawa sawa.
Yeah. Yaani wito unasukuma lakini kipawa kinauma.
Sawa sawa.
Yaani mtu mwenye kipawa cha kujenga asipopata tenda anaweza akajenga jiko tu hapo ambayo haina mtumiaji.
Ili mradi tu.
Ili mradi tu aonekane amejenga. So wakati nimesikia kuimba, kadri changamoto zinavyozidi kuwa nyingi na mimi najitahidi kutatua changamoto zangu ili kile kipawa kisife ndani yangu.
Hebu rudia hilo neno mtazamaji akusikie vizuri. Kadri changamoto?
Kadri changamoto zinavyozidi kuwa nyingi katika huduma, na mimi najitahidi kutafuta ni namna gani nitatoka kwenye changamoto niongeze hatua nyingine.
Sawa sawa.
Tofauti na vijana wa siku hizi wengi, akikutana na changamoto ndio kurudi nyuma. Sasa hawezi kusimama kwenye changamoto ili atoboe, atokee upande wa pili.
Yeah.
Akishaona changamoto anarudi nyuma, anataka aje kuanza upya. Sasa unajikuta kila siku unapiga mark time. Unatakiwa usimame mahali ambako umekataliwa, ufanye kitu mpaka watu wakukubali.
Una kipaji ndio, lakini kuna aina mbalimbali za kujifunza kwa kuona, kusikiliza, kuingia darasani na kadhalika. Una elimu yoyote ya mziki?
Kwa kweli niseme tu hapo nisije nikadanganya. Mimi sina elimu ya muziki, sijawahi kwenda darasani kujifunza muziki kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Role model wako ni nani wakati unajitafuta hadi sasa?
Wengi. Lakini akiwemo Rose Muhando. Mimi nimeanza kumpenda nikiwa niko primary.
Wanyamazishe Bwana, wanyamazishe, wafunge mito kwa Yesu na wakae kimya kabisa, wapofushe macho yao wasinione, wakae mbali nami, wasinione.
Na kabla sijaimba nilikuwa dancer nacheza nyimbo zake. Lakini wengine pia wote nilikuwa nawakubali, ila huyo ilikuwa zaidi kwa sababu nilikuwa nasikiza nyimbo zake, zilikuwa napenda ile speed na vile anavyoimba, nilikuwa napenda sana.
Na upande wa wanaume?
Upande wa mwanaume mimi nafikiri hata wewe unavyoniuliza unajua tu. Unajua tu.
Mimi sijui.
Haujui lakini unahisi. Sasa huyo unayemuhisi ndio huyo huyo.
Hapana, mimi sihisi. Mimi sihisi, ila natamani kujua.
Kwa kweli nilikuwa napenda pia nyimbo za Boni Mwaitege.
Tuko sawa, oh, tuko sawa mbele za Mungu, tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa. Mungu wetu anapenda usawa, binadamu wote sawa.
Si umeona nimekaa kwenye hisia zako?
Unajua kuna vitu fulani naviona katika muziki wako ambapo nikimwangalia Boni yule, nikimwangalia Chilolo wa sasa, namuona Boni Mwaitege wa zamani.
Yeah. Yeah.
Sawa? Sasa sijui hapo baadaye itakuwaje. Kuna mtu alishawahi kukwambia kwamba una kama aina fulani ya muziki wa Boni Mwaitege?
Wengi walishaniambia hivyo. Japokuwa sijawahi kuconfirm hilo jambo au nikalielewa, kwa sababu mimi nikimsikiliza Boni Mwaitege na nikisikiliza nyimbo zangu naona kuna vitu viwili tofauti.
Sawa sawa.
Lakini masikio ya watu wengine yanasema tunaimba sawa. Yaani ni kama tunafanana sauti. Yaani tunafanana sauti na mitindo.
Mlishawahi kuulizana hilo jambo wewe na Boni Mwaitege?
Mimi na Boni hatujawahi kuulizana hilo jambo. Kila mtu anachezea golini kwake.
Sawa sawa.
Yeah.
Ila mnakutana mara kwa mara.
Tunakutana tu kwa ajili ya mambo ya huduma na hivi tunaachana hapo.
Mna kolabo ngapi wewe na Boni Mwaitege?
Sijafanya kolabo yoyote na mwimbaji mkubwa.
Na mwimbaji mkubwa.
Yani natumia lugha mbaya lakini niseme sijafanya na wale waimbaji ambao wanajiita wanaitwa mastaa.
Okay.
Sina collab yoyote. Nafikiri Mungu akijalia mwaka huu nitaanza kwa sababu pia napenda.
Amina, amina.
Yeah.
Mpaka sasa una nyimbo ngapi sasa?
Sijawahi kuhesabu.
Ila ni nyingi sana.
More than 100.
More than 100.
Yeah.
Ni wimbo upi ambao unaupenda sana katika nyimbo zako? Sana.
Katika nyimbo zote hizo kusema ukweli na upenda wimbo sana unaitwa Tamaa Mbaya.
Usione magari mazuri wamepanda ukazania wote wamepewa na Mungu. Wengine wameiba mali za serikali, hawaoni hukumu kwao ni halali. Wamedhulumu yatima na mali za wajane wameshazihujumu.
Tamaa Mbaya.
Huo.
Ni wimbo ambao nimeusikiliza sana asubuhi ya leo kabla sijaanza safari ya kuja hapa.
Okay.
Sijui ulilenga nini katika ule wimbo.
Ule wimbo wa Tamaa Mbaya kwanza mimi siuchoki. Siuchoki ule wimbo kwenye maneno, siuchoki kwenye muziki. Yaani siuchoshi kwa sababu wenyewe unashawishi, lakini pia unafundisha sana. Ya, ule wimbo unafundisha sana. Kwa hiyo ule wimbo haujawahi kutoka na nimeuandika muda mrefu sana. Una miaka zaidi ya 5 lakini mpaka leo bado kwangu unaishi.
Da, hongera sana.
Yeah. Asante sana.
Wewe ni msanii na una kipaji pia, sawa? Nataka kujua idea zako unapozipata. Yaani unapoanza kutunga wimbo, unaanza na jina, unaanza na kitu gani au unapataje idea? Kwa sababu kila wimbo ninapousikiliza kutoka kwako lazima uende. Yaani lazima upae. Unapataje hizi idea?
Kuna aina mbili au tatu. Aina ya kwanza tunapata wimbo kulingana na maisha ya jamii. Kama tulivyosema, mimi ni mtu wa jamii sana.
Yeah.
Hata ukinikuta kwenye matukio fulani public, unakuta ni mtu na share sana mambo yangu na wanadamu wa kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo ninajua mambo ya mgahawa, najua mambo ya pool table, najua mambo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninapopata nafasi ya kukaa na jamii sana, ninawaelewa na ninajua nini wanakihitaji kwa wakati huo.
Sawa sawa.
Lakini aina ya pili ni ya kusoma maandiko. Kusoma maandiko ambayo pia hiyo hata nikipata jambo la jamii naweza nikatafuta andiko nikaliweka, lakini kuna wakati unasoma andiko unasikia andiko linanipeleka kuandika wimbo.
Niambie kuhusu wimbo ambao kwa 50% mpaka 70% unagusa maisha yako.
Kwa asilimia
Yaani ni historia ya kweli, matukio yaliyotokea kwako.
niseme kuna wimbo unaitwa Usilie Mwanangu au maneno ya hekima. Yeah. Mwanangu ulipozaliwa. Yeah.
Huu umegusa kwa asilimia kadhaa.
Umegusa sehemu. Unajua historia ya maisha ni ndefu kuliko wimbo. Unagusa hivyo, ukija wimbo mwingine ukipata kinafasi unapachika. Yeah.
Sawa, hongera sana na mtazamaji, kama ndo bado unaendelea kujiunga nasi au kama ndo kwanza unajiunga nasi, mimi naitwa Steven Jesalu na niko na Yona Chilolo, mwinjilisti au mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili. Tumekuja mpaka nyumbani kwake hapa ili tuweze kupata madini yanayopatikana kwake na tuzidi kujifunza zaidi. Yona, natamani kujua jambo fulani.
Okay.
Natamani utusaidie mimi pamoja na watazamaji wangu, kwa sababu mtu yoyote saizi akitafuta Yona Chilolo au ukipita namna sehemu yoyote unasikiliza wimbo wa Yona Chilolo, kwa namna moja au nyingine lazima unakugusa. Huwa unapangilia vipi namna ya yani kwa mwaka, kwa mwezi au kwa siku kwamba niimbe kuhusu hiki, niimbe kuhusu hiki, kwa sababu nikisikiza nyimbo zako karibia kote umegusa. Hii imekaaje?
Hilo swali aisee gumu kwa sababu kila wimbo unakuja kwa nyakati yake. Na kama nilivyosema, kuna nyimbo zinakuja kutokana na matukio, lakini pia kuna nyimbo zinakuja kutokana na maandiko, kuna nyimbo zinakuja kutokana na maisha tu ya kawaida tunayoishi hivi. Kwa hiyo inategemea kichwa kimekaa upande gani. Kama kichwa kimekaa upande wa madeni, tunaandika wimbo wa madeni.
Sawa sawa.
Ya, kama kichwa kimekaa kwenye stress za njaa, tunaandika wimbo wa njaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaangalia tu, lakini pia kitu nilichokisema, kujua tukio na kuliwekea kitu likaenda viral ni vitu viwili tofauti.
Ulishawaza kuwa mchungaji baada ya uimbaji?
Kwa kweli bado sijawahi kuwaza.
Hujawahi kufikiria hicho kitu?
Yaani hata ndoto.
Sawa sawa. Changamoto wewe kama mwanasanaa sasa, kuna watu wengi wanatamani kujifunza kutoka kwako. Changamoto hasa ambazo unakumbana nazo wewe ni zipi?
Kwanza kabisa nianze na hao wanaojifunza kutoka kwangu. Kuna namba yangu iko kwenye YouTube. Mpaka sasa imefika wakati nataka niitoe. Kwa sababu kuna watu wanatafuta vitu ambavyo hawavitaki.
Hem, rudia.
Kuna watu wanatafuta vitu ambavyo hawavitaki. Watu wengi sana kwangu wanaomba Mwimbaji akipiga simu anaomba collab. Sawa? Anaomba nimshike mkono. Sasa mimi mwenyewe sijui hadi hata wanaoshikwa mkono wanashikwaje. Kwa sababu sijawahi kushikwa mkono.
Sawa sawa.
Sijui, yani natamani sana, yani huwaga namuuliza Mungu, hao wanaomba kushikwa mkono, huo mkono mtu anashikwaje? Sielewi, yani kwa sababu yani nashindwa nimpe mtu hela ya studio. Nashindwa nimpeleke studio akarekodi bure. Nashindwa. Sasa ninaposhindwa nabaki kunyamaza, afu namwambia tu sawa, tuombe Mungu. Lakini hilo swali linanisumbua sana. Watu wengi wanaomba kufika pasipo kujua njia.
Sawa sawa.
Ya mtu mwenye akili timamu ni yule anayetafuta maarifa na mawazo kwa mtu aliyefanikiwa. Changamoto za hii njia mpaka kufika hapo ulipofika nini? Alafu mimi nakwambia oh, sawa, kuna 1 2 3. Ukifanikiwa kupasua hapa utatoboa. Kwa hiyo mimi nikikwambia kwamba ukishaanza kuimba kuna watu watachukia kuimba kwako, kesho ukienda jukwani ukiona unachukiwa, si utasema ah, nilishaambiwa haya mambo yapo. Sasa watu wengi anasema tunaomba collab. Naomba nini, kama sio collab anakwambia naomba unisaidie, unishike mkono unipeleke studio.
Nishike mkono. Sasa ni mshikaji huyu kwamba nimuelekeze.
Sasa kama hujui kupita kwenye mapito, hata nikikushika mkono utabaki ulikotoka.
Kwa hiyo kuna haja ya kupambana kwanza uonekane, ndipo ujue kushikwa sasa.
Sana sana sana. Mimi kwanza hata mtu akiniambia tufanye collab, namwambia nitumie nyimbo zako 2 au 3 ambazo umeshaimba.
Usikilize au ufanye nini?
Nisikilize kwanza. Yaani hata kama ni mbaya, hata kama haisikiki, najua huyu mtu anataka kusafiri huyu.
Yeah.
Lakini mtu anakuja hajawahi kuimba hata tenzi ya rohoni. Anakwambia nataka nianze collab na wewe.
Anataka aanze na wewe.
Hiyo sio, yani sawa sawa nataka uchukue wembe uchinje mbuyu.
Sawa sawa, kitu ambacho hakiwezekani.
Sio rahisi. Sio rahisi. Alafu ndio maana angalia collab nyingi ambazo waimbaji wadogo wamefanya na waimbaji wakubwa. Wanaoendelea kuwa na majina ni wale wale wakubwa.
Ni sahihi.
Wewe fanya chunguza tu, hatuwezi kutaja hapa mbele ya media. Ila wewe wachunguza, angalia waimbaji wote wadogo waliofanya collab na waimbaji wakubwa. Okay, sawa wanafahamika, lakini wamefahamika mpaka wapi?
Nje na huduma hii ya uimbaji, kuna shughuli gani zingine ambazo unafanya? Yaani mbali na swala la uimbaji, kuna kazi nyingine ya ziada ambayo unafanya inayokuingizia kipato na kuendesha maisha?
Kazi zipo, of course kazi zipo, na lakini hatuwezi kutaja kazi zetu kwenye online, maana yake hatuombi watu waje tuwaajiri. Lakini kazi zipo, ndio maana tunaishi pia. Ukiishi kwa kutegemea huduma peke yake, huduma inafikaga mwisho. Kwa hiyo kazi zipo, tunaendelea nazo na ndio maana tunaendelea na maisha.
Watumishi wa Mungu wengi wapendagi kuzungumzia swala la familia. Kwa upande wako likoje?
Kwa sababu familia inawezekana ikawa tofauti kidogo. Kila mtu na jinsi ambavyo anatafakari, kila mtu anavyotafakari, kwa sababu mimi nina huduma. Sasa ukiulizia familia yangu unataka tuipe chorus au verse?
Sawa sawa. Kwa hiyo inakuwa haina
Yaani cha kwanza ni huduma. Familia yangu of course ipo na watu lazima wataijua, wataelewa.
Yeah.
Ehe, lakini cha kwanza mtu ataka kujua kwangu mimi huduma yangu anatakiwa kujua.
Huduma. Sasa ukakujua kupitia huduma, sio familia.
Kwa yes, sio familia.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi sawa, mtazamaji wa Asili TV Online, nilikuwa na Yona Chilolo. Tumeweza kujifunza mambo kadhaa katika swala nzima la safari ya kijana kuyaelekea mafanikio. Huyu ni msanii wa nyimbo za Injili ambaye kwa sasa amekuwa akizidi kupanda kila itwapo leo. Tunaiona namba yake ni kubwa sana katika wimbo anaotoa. Labda Yona Chilolo, kwa kutamatisha, machache ya kuweza kuzungumza na watazamaji wetu, hasa vijana ambao wanaendelea kujitafuta.
Msichoke, tuendelee kupambana, tumtafute Mungu sana, lakini tutafute maarifa sana. Tuendelee kumheshimu Mungu, tufanye ibada. Waimbaji wote mnaonisikiliza pale, tafuteni makanisa mkasali.
Unamaanisha waimbaji wengi hawasali.
Yaani hivyo watakuwa wanajiongeza, ila tu nimesema waimbaji wote ambao mnanisikiliza pale na mnanitazama, tafuteni makanisa mkasali, mkaabudu, tuwajue nyinyi mnasali wapi. Kama Pentekoste tukukute Pentekoste, kama Anglikana tukukute Anglikana, kama unasali kanisa la YouTube tukukute YouTube. Asante.
Asante sana. Huyu ni Yona Chilolo. Msikilize collab ya wimbo ambao anaupenda sana. Hebu sikiliza sauti yake ili inavyosikika.
Usione magari mazuri wamepanda ukazania wote wamepewa na Mungu. Wengine wameiba mali za serikali, hawaoni hukumu, kwao ni halali. Wamedhulumu yatima na mali za wajane wameshazihujumu. Wametoa makafara ndugu zetu wa Rubino, wanaishi kwa mashaka. Ndiyo maana neno la Mungu linasema kwenye tundu la sindano ngamia hata penya, tajiri wa hivyo ataishia hapa, ila mbinguni hawezi kuingia tena, kibaya huwezi kuwajua, na Kanisani wameshajichimbia, wanamiliki magari, sisi tuna basikeli wala hatuni.
Inatosha. Asante sana.
Asante sana, asante sana, asante.
Asante sana, hongera sana.
Amin, asante.
Nashukuru sana kwa muda wako na Mungu akubariki sana, endelea sana na huduma.
Amen, nashukuru sana, asante sana, asante sana.
Asante sana.